Katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Amina. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Basi niwakaribishe wanakwaya tuimbe beti moja wa ule wimbo wa Mpokelewe Mbinguni.
Ya Bwana uishi naye milele, upokelewe mbinguni ya Bwana uishi naye milele.
Diwani kupitia Chama cha Mapinduzi na kata yangu ni kata ya Mwagi. Nashukuru Mungu kwa yale yote aliyonitendea, kwa sababu halikuwa jambo jepesi kwangu mimi. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2025, nafikiri tulifungua kampeni, chama chetu kilifungua kampeni. Baada ya kampeni basi tuliendelea na utaratibu wa kufanya kampeni. Haikuchukua hata siku ngapi. Baada ya siku kama 4 mamangu aliugua. Baada ya hapo nikampeleka hospitali. Basi Mungu akampenda zaidi, ambao ni tarehe 4 mwezi wa 9 2025. Basi baada ya hayo yote nafikiri mimi nilinuia kufunga siku 40. Basi baada ya hilo kutokea, chama changu kilipokea kwa masikitiko makubwa. Nashukuru Mungu, baada ya hayo yote nafikiri leo nimemaliza hizo 40 ambazo nilinuia kufunga. Basi baada ya hapa naomba tu niwatake wananchi wote wa Tanzania walio wema ambao wamejiandikisha katika kipindi hiki. Kwangu mimi ni kama vile leo nimefunga pazia la mama nililokuwa nimenuia. Nafikiri ni kama vile sasa inatosha kwenda kufanya kampeni. Basi zaidi ya yote nafikiri sasa naomba tu wananchi wote, hili limepita, sisi sote ni njia moja, lisitugawe, tuwe kitu kimoja. Nami nitasimama kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu nilinuia kufunga na Mungu mwenyewe kanisaidia. Siku ya leo nimeweza basi kufanya 40 ya mama. Basi kwa hayo yote niliyoyapitia, itoshe tu kusema Mungu asante, mama asante kwa malezi yako ulionipatia. Mama asante kwa yale yote uliyoyapitia, lolote lililopungua katika maisha yako enzi za uhai wako mama, basi naomba Mwenyezi Mungu akusamehe, upumzike kwa amani. Basi nami kama mgombea udiwani wa kata ya Mwagi, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza, basi waendelee kufanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 mwezi wa 10 2025 kwa ajili ya kumchagua rais, mbunge na hatimaye wanichague mimi kata ya Mwagi ambaye ni Masumbuko Shigita Kamuli, diwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwani Katika yote hayo basi tutayaishi. Naomba tu kupitia hili basi likawe kielelezo na chachu katika maendeleo ya Wanamwagi.
Lakini pia amezungumza habari za namna ya kusaidiana kama wanafamilia, na ni kweli kutizama, wanasema ukiwa mkubwa pale mbele, kaka mtu dada mtu, yaani wewe ndio jukumu kubwa linakupata la kutunza wadogo zako na kuwaelekeza katika mambo mbalimbali. Kumbe tunakupongeza kwa hilo, umeweza kuwasimamia vizuri. Naamini na mzee nani naye mzee Shigita naye atakuwa amefurahi kweli hapa, angalau nimepata ka usaidizi fulani hapa. Basi tunashukuru, yote ni ya familia hayo. Lakini lingine ambalo tumeling'amua hapo ni ule moyo pia wa kufanya bidii katika shughuli. Juzi alikuja baba mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, endeni na amani. Basi tukiongozwa na wana siku 40 ya maombolezo yake, na tumefanya misa hii takatifu kwa ajili ya kumwombea pumziko la amani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake, na anapohitimisha maisha yake hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la amani na faraja kwa familia, waendelee kuyaenzi yale mema ambayo mama yao aliwafundisha na hasa kuwasimamia katika masuala ya imani. Mama huyu aliwaelekeza familia daima wasali na wahudhurie kanisani, hasa siku za Jumapili na nyingine, wafuate mafundisho mazuri. Kumbe hayo ndio mambo ambayo tunaalikwa nasi tuelekeze watoto wetu katika kuishi imani. Wakifanya hivyo, tutakuwa tumetekeleza jukumu letu la kuwasimamia vizuri katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Bahati, parokia ya Nyambiti, Jimbo Kuu Katoliki la Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jioni njema.
Na kwako pia.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.